Mtazamaji unayetazama kwa wakati huu, nyuma yangu unayotazama haya ni maandamano ya amani kabisa yakiashiria maadhimisho ya wiki ya zimamoto duniani, na hapa ni mjini Babati, mkoa wa Manyara. Jeshi hili la zimamoto na uokoaji mkoani hapa limepita viunga mbalimbali vya mji wa Babati wakiadhimisha basi wiki yao hii hapa wakiwa na ujumbe ama kauli mbiu mahususi isemayo shujaa wa moto, mlinzi wa maisha. Kama unavyotazama basi mabango kama yanavyojionyesha, lakini mbele mbwa ndiye ambaye anaongoza basi maandamano haya ya amani kupita viunga mbalimbali vya mji wa Babati kuhamasisha kwa namna moja ama nyingine watu wachukue tahadhari juu ya majanga ya moto, lakini vile vile wakumbuke kutoa taarifa kupitia namba 114 ambayo amekuwa akisisitiza mara kwa mara. Kwa kumbuka namba hii ya 114 ni bure kabisa.
Siku hii tumeiazimisha kama ulivyoona, tulikuwa tunapita katika mikoa kwenye mitaa mbalimbali ndani ya mkoa na kuzungumza majukumu yetu kama Jeshi la Zimamoto na Uokoaji. Kazi yetu ni kuzima moto na kuokoa, na hatuishia tu hapo, pia kutoa ushauri wa kitaalamu kwa lengo la kupunguza majanga mbalimbali ambayo yanaweza kutokea katika mkoa wetu. Changamoto tunazokabiliana mara kwa mara ni kwamba inafikia kipindi pia tunapata taarifa ambazo sio sahihi, tunapata anwani ambayo sio sahihi. Mtu anapiga simu lakini anwani ya kufika kwenye moto au kwenye maokozi anashindwa kuitoa vizuri. Hiyo pia ni changamoto. Kwa hiyo ni wito wangu pia wanapopiga namba ya 114 katika Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, ni lazima huyo aliyepiga awe na jinsi gani ya kutuelekeza kwa usahihi tunafikaje eneo la tukio, na tukipata mwelekeo mzuri tunafika kwa wakati. Hali sio mbaya, hali ni nzuri kama unavyoona magari ambayo yako hapa. Lakini pia Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, kwa mwaka huu itakapofika mwezi wa 6 tutapata magari kila wilaya. Uelewa upo, wanajitahidi kutoa, na kama nilivyoongea hapa kwamba wanatoa taarifa, lakini sasa ule mwelekeo ambao tunasema kwamba wanapotoa taarifa watoe anwani kamili ili tuweze jinsi gani ya kuwafikia. Anwani yetu ni kupiga namba 1114 ya wito, lakini tukumbuke kuwa kuna barabara, kuna mitaa, kuna vijiji, sawa. Sasa lazima watuambie kwamba tukio liko mtaa fulani, mji fulani, wilaya fulani, anwani ya makazi. Wakishatuelekeza hapo tunafika kwa wakati, lakini wasipotuelekeza tunapata shida ya kutafuta.
Wakati mnaadhimisha wiki hii, nini sasa wito wako kwa wananchi?
Wito wangu kwa wananchi ni kwamba wanachotakiwa ni kuwa waaminifu katika kutoa taarifa, lakini pia Watusikilize katika redio mbalimbali ambazo wanatoa kwa mkoa wa Manyara. Tuna Radio Revival, tuna FM Manyara, tunatoa elimu kupitia redio. Lakini pia askari wanapopita sehemu mbalimbali kukagua, wanatoa pia elimu kwamba kitu gani hakitakiwi, kitu gani kinatakiwa, unajikinga vipi katika sehemu husika. Lakini pia unatakiwa kuwa makini kuweka pia vifaa vya kuzima moto pindi dharura inapotokea. Mtu wa kwanza anakuwa ni yule ambaye amekabiliwa na janga, anatakiwa kuwa na kifaa cha kubebeka cha kuzima moto kabla jeshi hawajafika. Ili nini? Kupunguza athari. Na ni rai yangu kwamba wale ambao wote wanafikiwa na ukaguzi wa askari mbalimbali wanapokagua, basi rai yangu wawe na vifaa vya kubebeka. Lakini sio tu hivyo, vipo vifaa maalum vya kugundua hatari ya moto katika hatua ya kwanza ya awali. Kauli mbiu inasema kwamba ni kwa kukumbuka mashujaa waliofariki mwaka 1999 nchini Australia. Lakini pia kauli hiyo tunasema kwamba jeshi linaendelea kufanya kazi kwa weledi. Kinachotakiwa ni elimu. Tunaendelea kutoa elimu katika sehemu mbalimbali, katika viunga vya Babati, lakini na wilaya zote za mkoa wa Manyara. Kule kuna makamanda ambao wako kule. Lakini pia tunatoa rai pia wale ambao wanakaa mabondeni, basi kipindi cha hali ya mvua basi wanatakiwa kuhama. Lakini pia tunatoa rai ile mifereji mikubwa ambayo itachukua maji kupeleka sehemu husika, ile mifereji wasitupe takataka. Maanake tumeshuhudia kwamba utupaji wa takataka kiholela pia wanatupa kwenye mifereji, mifereji inajaa takataka. Kwa hiyo mvua inaponyesha kunakuwa na mafuriko katika mitaa. Chanzo nini? Mifereji imezibwa kwa takataka. Kwa hiyo ni rai yangu wazingatie pia usafi, lakini pia wazingatie elimu ambayo sisi Jeshi la Zimamoto na Uokoaji tunaitoa, waifanyie kazi. Lakini pale ambapo sasa kutakuwa kuna sintofahamu, wawasiliane na Jeshi la Zimamoto na Uokoaji kupitia namba 114. Sisi tutafika kwa wakati, na hasa ikizingatia tumeshapewa jiografia ya sehemu husika tunayokwenda.
Kwa majina naitwa Assistant Superintendent of Fire Henry Hezron Mwaluseke. Kwanza kabisa kwa niaba ya maafisa na askari wa mkoa wa Manyara tukiongozwa na afande wetu, afande RFO, afande Assistant Commissioner of Fire, afande Gilbert Leonard Mvungi. Kwanza tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa zawadi ya uhai, kwa sababu bila Mungu tusingeweza kuwepo hapa, kwa sababu Mungu ndio kila kitu. Lakini jambo la pili, tunapenda kumshukuru Mheshimiwa Rais na Amiri Jeshi Mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani Mbunge Mheshimiwa Innocent Bashungwa, lakini pia afande wetu mkuu, afande Kamishna Jenerali wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji Tanzania, Afande John William Masunga. Pamoja na kuadhimisha siku ya zimamoto duniani ambayo kila mwaka inafanyika tarehe 4 ya mwezi wa 5 ya kila mwaka. Pia leo limefanyika zoezi la upandishwaji wa vyeo. Katika zoezi hili la upandishwaji wa vyeo kumekuwa na madaraja tofauti wa vyeo tofauti. Tunachoweza kusema kwanza ni kuwashukuru wote tuliowataja, Mheshimiwa Rais, Waziri, Mheshimiwa afande wetu, afande Commissioner General, kwa kutuamini na kutuona kwamba tuna uwezo, tunaweza kufanya kazi, wakaamua Kutupandisha vyeo. Vyeo huwa vipandishwi tu ili mradi. Wameona weledi wetu, wameona kwamba tunajituma katika kazi, ndio maana wakaamua kutupandisha vyeo. Tunashukuru sana sana sana. Sisi binafsi hatuna cha kuwalipa. Kijeshi, sisi kama maofisa na askari wa Jeshi la Zimamoto, kulipa hilo ni utendaji wa kazi uliotukuka. Tutafanya kazi usiku na mchana kama ilivyo kauli mbiu yetu, kuokoa maisha na mali, ili kuhakikisha tunawahudumia Watanzania hasa katika matukio ya moto na maokozi. Kwa hiyo kama alivyosema afande kwamba tumepanda cheo. Kupanda cheo sio umepanda tu ili mradi, kwamba unapanda cheo na majukumu. Kwa hiyo pamoja na yote tunasema asante sana kwa Mheshimiwa Rais, asante sana kwa afande wetu Commissioner General, na asante kwa Watanzania pia kutuombea. Tunachoahidi ni utendaji uliotukuka.